Karibuni sana katika chaneli ya Mwalimu Fanuel Matabula Online Channel. Ni channel ya kihistoria inayotoa mambo mbalimbali, mafunzo mbalimbali kuhusu historia. Katika video iliyopita tulikuwa tukijifunza msingi, somo kubwa la msingi wa kihistoria au msingi wa historia ambao ulijumuisha maana, ulijumuisha umuhimu wa historia na vyanzo vyote vile vya kihistoria. Tukawa tumemalizia katika kuangalia jinsi wanahistoria wanavyoweza kugawa muda. Hapo ndipo somo la msingi wa kihistoria lilipoishia. Lakini kwa sasa tuanze somo jipya. Somo letu jipya ni mabadiliko ya binadamu na teknolojia. Yaani jinsi binadamu walivyobadilika na teknolojia yao ikawa inabadilika. Kwa hiyo ni mabadiliko ya binadamu na teknolojia yao. Mabadiliko ya binadamu na teknolojia. Na katika somo hili la mabadiliko ya kibinadamu na teknolojia tutakuwa tukijifunza tutajifunza kwanza nadharia mbili za chimbuko la viumbe na binadamu, alafu tutajifunza jinsi walivyobadilika na teknolojia yao ikawa inabadilika. Na kwa kuanza kabisa bila kupoteza muda tuseme kwamba katika somo hili la mabadiliko ya binadamu lina nadharia mbili kama nilivyosema hapo. Nadharia ya kwanza ni nadharia ya uumbaji. Nadharia hii ya uumbaji, wanaoamini nadharia ya uumbaji wanaamini kwamba kuna nguvu kubwa ya asili ambayo iliumba viumbe vyote vilivyoko duniani humu, na hivyo viumbe havijawahi kubadilika kabisa. Ina maana jinsi kiumbe kilivyoumbwa viliendelea kuzaliana viumbe vya aina hiyo moja na vikaendelea kuwepo katika dunia hii vikiendelea kuishi, akiwemo na binadamu. Na hiyo nadharia ya uumbaji Kiingereza wanaita creation theory, nadharia ya uumbaji. Na katika nadharia hii wanaamini kwamba iko nguvu iliyoumba kama nilivyosema hapo mwanzo. Na hiyo nguvu inaitwa Mungu. Hicho kitu tunaweza kukipata kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo pale hata ukisoma tu vile jinsi kitabu cha Mwanzo kilivyoanza, ukafika hata kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 utakutana na neno kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Yaani kwa maana ya kwamba kuna nguvu ambayo ya asili ambayo inaitwa Mungu ambayo imeumba binadamu na viumbe vingine vyote. Lakini hata katika Qur'ani pia wanaamini kuna sura moja, Suratul Sajida, kama nitakuwa sijaitamka vibaya, basi na wao wanaamini hivyo, kwa sababu ukisoma utakutana na maneno kama aliyeumba vitu vizuri vyote alivyoviumba na kumfanya mtu kwa udongo. Umeona? Kwa hiyo sasa hii inamaanisha kwamba kuna namna fulani ambayo hawa watu wanaoamini katika nadharia ya uumbaji, yani creation theory, wanaweza kueleza kwamba hii nguvu ya asili ambayo inaitwa Mungu ndio nguvu ambayo imeumba kila kiumbe kilichopo humu duniani. Na viumbe hao walipoumbwa wakiwemo binadamu waliendelea kuhama kutoka sehemu moja kwenda nyingine katika dunia hii ili kuweza kusambaa katika ulimwengu mzima. Lakini sio hivyo tu, wanaamini kwamba kutokana na hiyo nguvu inayoumba, basi nguvu hiyo huendelea kuwaumba watu matumboni na kwa hiyo kuzaliana kwa njia za kibaiolojia. Hawa watu wanaoamini katika Nadharia ya uumbaji, yani creation theory, wanaamini hivyo kwamba hawa watu au hivi viumbe vinazaliana, na jinsi vinavyozaliana ni kwamba hiyo nguvu ndio inaumba vitu humo ndani, viumbe wanaumbwa humo ndani matumboni humo, na wengine pia kuepuka kuzunguka kote huko, wanasema kwamba tayari hiyo nguvu iliyoumba ambayo inaitwa Mungu ilitengeneza mfumo maalum ambao utasaidia viumbe wengine kutokea, ambapo sasa hapo ndio tunasema kwamba wanaamini kwamba wanazaliana au kuongezeka kupitia kuzaliana kibayolojia. Kibayolojia manake wameweka kibayolojia kwa maana kwamba biology inazungumzia habari za jinsi viumbe wanavyoweza kuongezeka. Hiyo ni nadharia ya kwanza. Lakini nadharia ya pili ambayo ipo kwenye haya mabadiliko ya binadamu ni nadharia ya ubadilikaji taratibu. Nadharia ya ubadilikaji taratibu ambayo Kiingereza wanaita evolution theory. Evolution theory. Katika hii nadharia hii iko tofauti kidogo. Nadharia hii inaamini kwamba binadamu walikuwa jamii moja au walikuwa wana jinsi moja na viumbe wengine kama hao manyani na masokwe. Walikuwa pamoja katika muktadha fulani, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda walikuwa wakibadilika kutokana na mazingira. Kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa yakibadilika, na wao walikuwa wanabadilika na walikuwa wanabadilisha, yani kadri wanavyobadilika wanabuni nyenzo mpya za kujikimu au nyenzo mpya za kuwasaidia ili waweze kuishi kwa urahisi. Kwa hiyo hii nadharia inaamini kwamba kuna viumbe waliwahi kuwepo ambao katika miongoni mwa hao viumbe wanaoitwa binadamu walitokana na aina fulani ya viumbe wengine wanaoitwa masokwe na nyani na viumbe wa kufanana na hao ambao kutokana na aina yao walikuwa wakibadilika kutokana na mazingira. Kwa mantiki hii inamaanisha kwamba ile aina ya nyani au sokwe au viumbe wengine wanaofanana na hao, ambayo hiyo aina ambayo iliweza kukabiliwa na mazingira magumu, na hiyo aina ambayo ilikuwa ni aina ambayo imechangamka yenye ubongo wenye hadhi kubwa kuliko wale wengine, basi hiyo ndiyo aina iliyoendelea kubadilika badilika mpaka ikaja kufikia binadamu. Lakini aina nyingine hiyo iliyobaki ikabaki vile vile, kwa sababu hiyo aina haikuwa na ubongo sawa na jinsi hii aina nyingine iliyobadilika ilivyokuwa. Na hii inathibitishwa na kitabu cha mwanasayansi maarufu sana Charles Darwin wa Uingereza. Kitabu hiki bwana kilichapishwa 1859, ambacho hiki kitabu kinaitwa Chimbuko la Viumbe, Origin of Species. Umeona eh? Hiki kitabu bwana kinaeleza kwamba kuna ubadilikaji taratibu ulitokea katika viumbe, lakini katika huo ubadilikaji taratibu kuna viumbe ambao walikuwa dhaifu. Kwa hiyo miongoni mwa hao viumbe ambao waliwahi kutokea, viumbe dhaifu wote waliondoka, walipotea kabisa, yaani walikufa wakapotea. Lakini viumbe wale ambao walikuwa ni wenye nguvu, basi hao waliendelea kuishi, waliendelea kuishi. Na kwa kuwa viumbe wenye nguvu waliendelea kuishi, basi waliendelea kuzaliana kibiolojia kupitia yaani inamaanisha kwamba waliendelea kuzaliana kibiolojia Na jinsi walivyozaliana, basi wale walikuwa wanazaa viumbe wa aina yao. Manake kama ni mwenye nguvu anamzaa kiumbe mwenye nguvu ambaye hatatoweka. Umeona eh? Hicho kitabu hicho cha Charles Darwin. Na nadhani hicho kitabu kilitumiwa hata na wakoloni wakati wanakuja kututawala. Wakatumia msemo wao, wanasema kwamba anaye mwenye nguvu ndiyo anaweza kuishi. Ehe, umeona? Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba hiyo nadharia inatofautiana kidogo na ile ya mwanzo, kwa sababu hii inaamini kwamba viumbe walienda wakibadilika badilika, lakini ile ya mwanzo inaamini kwamba walivyoumbwa ndivyo walivyoumbwa, hawajawahi kubadilika. Ehe, yani labda kama ni kubadilika basi kuwe kuna, yani mabadiliko hayo yasiwe yanaondoa asili. Yaani kama ni binadamu aliumbwa na akili na ana lugha yake na anazungumza, basi aliumbwa hivyo hivyo. Hayani hakuumbwa kama hayo ma primate, wenyewe wanaita primate, zile aina za viumbe ambao walikuwa wote wanafanana fanana na binadamu, lakini kukachomoka aina moja tu ya hao viumbe ambayo ilikuwa na akili kuliko wenzake, ikaanza kubadilika badilika kutokana na mazingira, basi wale wengine waliobaki wakabaki huko huko. Umeona eh? Ndo kuna nakumbuka niliwahi kukutana na swali kwamba kwa nini masokwe wa sasa hivi wenyewe hawabadiliki? Sasa pale kulikuwa kuna mjadala, lakini majibu yaliyotoka yalikuwa ni mengi, kwamba wengine wakawa wanasema ni kwa sababu ya mazingira. Japo mimi nikitazama sasa hivi ndo kuna mazingira magumu sana ya wanyamapori kuliko zamani, kwa sababu sasa hivi misitu kwanza inatoweka, yani binadamu wanazidi kuwa wengi, kwa hiyo wanazidi kufyeka misitu na nini, yani ni tofauti na zamani. Kwa hiyo mazingira haya kama ingelikuwa kwamba ni aina ile ya kubadilika kama wanavyoamini watu wa nadharia ya ubadilikaji taratibu, yani evolution theory, basi huenda hawa viumbe nao wangeshaanza kubadilika ili kuyakabili mazingira. Ehe, umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa Charles Darwin huyu aliandika kitabu hicho. Ehe. Kwa hiyo ukisikia misemo inasemwa kwamba survival for the fittest, ujue hiyo inatokana na nadharia hii ya bwana Charles Darwin hii, ambayo huyu Charles Darwin aliamini sana kwenye nadharia ya ubadilikaji taratibu, yani evolution theory. Na bila kusahau kwamba hii nadharia ya uumbaji niliyoisema mwanzo, yani creation theory, wanaoiamini hii nadharia wengi ni wale watu wanaofuata dini fulani, ziwe ni dini za nje huko, dini za kimapokeo, Ukristo na Uislamu na dini nyingine kama Buddha na Wayahudi na vitu kama hivyo. Ehe. Lakini pia dini za Kiafrika pia zinaamini hivyo kwamba kulikuwa kuna nguvu moja ya asili ambayo mpaka sasa iko, ambayo hiyo inaitwa Mungu, na hawa Waafrika wakaamua kuabudu kupitia watu ambao binadamu wenzao ambao wanatangulia mbele ya haki, wanaamini kwamba hao wako karibu zaidi na Mungu kwa sababu mwili umepotea, wamebaki katika mfumo wa roho. Naam, lakini hilo ni somo jingine. Kwa hiyo hilo ni somo ambalo hii ni dokezo tu kutokana na nadharia hii. Kwa hiyo hii nadharia sana sana wanaoiamini ni watu wanaoamini dini hii inayotukuza hiyo nguvu ya asili inayoitwa Mungu. Basi tukirejea kwenye nadharia yetu ya ubadilikaji taratibu au evolution theory, tunakuta kwamba kuna mambo mawili ambayo yanathibitisha au ni kama ushahidi wanaotumia hawa watu wanaoamini hii nadharia. Jambo la kwanza ni taaluma ya ufananisho wa wanyama wa sasa au taaluma ya ufananisho wa ubadilikaji taratibu wa binadamu, ambapo tunasema kwamba taaluma ya ufananisho wa wanyama wa sasa Kwa Kiingereza wanasema ni comparative study of modern animal. Umeona? Lakini kwa au hiyo hiyo nadharia, huo huo ushahidi au hiyo taaluma pia wanaita comparative study of the evolution of human being. Umeona eh? Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba hapa hii ni mojawapo wa kitu wanachokitumia wale wanaoamini, na huu ufananisho wa hii taaluma ya ufananisho wa wanyama wa sasa wao wanaona kwamba ndo wanaoamini kwamba kuna viumbe ambao kama nyani na sokwe ambao wamewahi kuwa katika jamii moja. Wenyewe wanasema kwamba shared common ancestor. Umeona eh? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika hii taaluma hii wanaamini kwamba hao viumbe walikuwepo, lakini walikuwa ni jamii moja, lakini kukachomoka aina moja ya viumbe wa namna hiyo hiyo ambao ni manyani na masokwe na sokwe mtu na wengine wanaofanana na hao, ambao baada ya hiyo aina ilivyochomoka, maana yake ni kwamba ilikuwa na uwezo mkubwa kuliko aina nyingine. Na ni hivi kama tunavyojua kwamba kila kiumbe huwa kina aina mbalimbali ambazo zinaweza zikatofautiana. Hata tu binadamu wenyewe tukiangalia, tunaweza tukakuta kuna watu wenye asili tofauti tofauti, na kila asili ya watu ina uwezo tofauti na asili nyingine. Umeona eh? Kwa hiyo hata na kwa wanyama, kwa mujibu wa hao wanaoamini hii nadharia ya ubadilikaji taratibu, yani evolution theory, wanatumia hii nadharia hii taaluma ya ufananisho wa wanyama wa sasa. Wanaamini kwamba pia kuliwahi kuwa na viumbe kama hao, kama nyani na sokwe na sokwe mtu na viumbe wengine wanaofanana na hao. Lakini kulikuwa na aina moja ya viumbe wa namna hiyo ambayo ilikuwa ikibadilika kutokana na mazingira. Lakini kitu cha pili wanachokitumia ni ushahidi wa mabaki yanayopatikana ardhini. Sasa katika huu ushahidi wa mabaki yanayopatikana ardhini ni kwamba wanasayansi wanatumia mifupa kuweza kujua kwamba kulikuwa na aina fulani ya binadamu ambao walikuwa wanabadilika kutoka aina hii kwenda hii, kutoka aina hii kwenda hii. Ukiangalia lile fuvu la Olduvai Gorge lile Zinjanthropus boisei, lile fuvu linaonekana kwamba ilikuwa ni binadamu lakini ambaye kidogo anatofautiana kidogo na binadamu wa sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ushahidi huo unawasaidia wao kuweza kuthibitisha imani yao ya nadharia hiyo ya ubadilikaji taratibu, yani evolution theory, kwamba inaweza ikawa ni nadharia yenye usahihi fulani kwa upande wao. Na kwa Tanzania wanaweza kuthibitisha hilo kwa kutumia maeneo tofauti tofauti ambapo jamii ziliwahi kuishi. Yaani hapa katika hii mifupa wanachokiangalia ni kwamba kwanza ni mifupa ambayo imekaa muda mrefu chini ya ardhi, lakini pia wanaweza kuangalia kwamba mifupa ya aina hii, yaani mifupa ya mwanzo ambayo inaonesha, kwa sababu carbon 14 inaweza kuonesha umri ambao au muda ambao hawa wanyama wamekaa sana chini ya ardhi. Umeona eh? Inamaanisha kwamba hiyo mifupa ya hawa viumbe ilivyokaa chini ya ardhi. Lakini katika namna hiyo hiyo ya carbon 14 inaweza kuwaonesha kwamba mifupa ya viumbe iliyokuwa na muda mrefu ilikuwa inatofautiana Kimabadiliko na mifupa ambayo inaonesha kuwa ya muda mfupi. Na maeneo ambayo Tanzania yanaweza kuthibitisha hilo, yani ambapo watafiti wa kihistoria wanaweza kufanya utafiti wao kwa ajili ya kuthibitisha hilo ni Olduvai Gorge ambako liligundulika lile fuvu, lakini kuna ziwa Ndutu, kuna ziwa Eyasi na ziwa Natron. Umeona eh? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katika maeneo hayo inaonekana kwamba kuna jamii fulani iliwahi kuishi, ambazo hizo jamii zilikuwa ni jamii za viumbe wanaofanana na aina ya nyani, sokwe, sokwe mtu hao, kima na viumbe kama hao wanaofanana fanana kwa sura, ukitazama anafanana fanana kidogo na binadamu, lakini kutokana na jinsi mazingira yalivyokuwa yanabadilika, pia mifupa hiyo inaonyesha mabadiliko makubwa sana kwamba kuna waliwahi kuweko watu au viumbe wanaofanania na aina hiyo ya viumbe, yaani kama manyani au masokwe, lakini wale wakawa wako tofauti kidogo. Wengine wanakuwa na vichwa vyenye yani kama vya kwetu, wengine wanakuwa namna gani, yani mabadiliko mbalimbali tu ambayo yanaonesha kabisa kwamba kuna vitu fulani vinabadilika kutokana na mazingira. Kadri muda unavyozidi kwenda na viumbe hao wanazidi kubadilika. Na kwa hiyo hiyo nadharia hii habari ya mifupa wanaweza kutumia kile kipimo chao cha kupima muda ambao mifupa imekaa chini ya ardhi. Kwa hiyo mifupa ya muda fulani, kama ni labda tuchukulie mfano tu kwamba ya miaka 500,000 iliyopita na ya miaka 200,000 inatofautiana kutokana na kwamba kuna mabadiliko yanaonekana kwenye miaka ya 200,000 ambayo ni kama maendeleo fulani hivi. Ehe. Na ukija tena kwenye 150,000 labda kuja kwenye 100,000 kamili, kuja kwenye 50,000 au 5,000 miaka iliyopita, unakuja kuona kwamba miaka kadri inavyozidi kwenda na mifupa inazidi kuonekana kuwa na mabadiliko fulani kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa yanabadilika. Basi hao ndivyo wanavyoamini kwamba hayo mabadiliko yalikuwa yanatokana na mazingira jinsi yalivyokuwa yanabadilika. Na bila kusahau wale walioisoma historia kwa Kiingereza, ina maana kwamba wanafahamu kwamba huu ushahidi wa mabaki ambao tunazungumzia habari ya mifupa, ushahidi huu wa mabaki unaitwa fossil evidence. Ule wa mwanzo ulikuwa ni comparative study of modern animals, lakini hii ni fossil evidence. Au ni waliosoma historia kwa Kiingereza. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba katika hii nadharia inaonyesha kwamba Olduvai Gorge na sehemu hizo nyingine zinaifanya Tanzania kuwa maarufu kwa ushahidi unaohanikiza hii nadharia ya ubadilikaji taratibu, yaani evolution theory. Ehe. Na kimsingi katika nadharia hii kuna inaonyesha kwamba kuna viumbe wa aina tatu wa zamani, viumbe wa aina tatu wa zamani ambao walikuwa wanaelekea kwenye ubinadamu. Yaani kila jina la kiumbe linaenda na nini na mabadiliko fulani ya kibinadamu na kiteknolojia yaliyokuwa yanatokea, mabadiliko ya kimwili, mabadiliko ya matumizi mbalimbali ya zana na mambo kama hayo. Na hapa tunapozungumzia aina tatu za viumbe jinsi walivyokuwa wanabadilika, yani hapa tunazungumzia sana sana binadamu.
Kwa hiyo aina ya kwanza ilikuwa inaitwa Ardipithecus kwa mujibu wa hawa watu wa ubadilikaji taratibu, yani evolution theory, walikuwa wanaita Ardipithecus. Samahani, ilikuwa inaitwa hivi Ardipithecus. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza, lakini aina ya pili ya viumbe jinsi walivyokuwa wanabadilika badilika hatua kwa hatua, yani binadamu walivyokuwa wanabadilika. Aina ya pili ilikuwa inaitwa Australopithecus. Australopithecus. Hiyo ni aina ya pili. Lakini aina ya tatu kwa mujibu wa hawa watu wa akiolojia hawa, archaeologist hawa akina Louis Leakey na Mary Leakey mke wake, ambao ndio waligundua vitu vingi sana Tanzania humu ambavyo vilikuwa vikisheheneza au nasema kwamba vikijazilizia na kuifanya iweze kuaminika zaidi hii nadharia ya ubadilikaji taratibu, yani evolution theory. Kwa hiyo kwa mujibu wao ni kwamba aina ya kwanza kama nilivyosema ni Ardipithecus, alafu aina ya pili ni Australopithecus na aina ya tatu ni Homo. Sasa katika hii aina ya Homo ndio tutapata kwamba kuna habari ya Homo habilis, kuna Homo erectus na pia kuna Homo sapiens na kuna Homo sapiens sapiens ambao ndio kina sisi hapa kwa mujibu wa hawa watu wanaoamini katika ubadilikaji taratibu. Ehe. Kwa hiyo hizo ndizo aina. Lakini tumesema kwamba kwenye Homo ndio kuna hizo aina tatu. Ehe, lakini sasa huku tuseme kwamba kwenye Homo kuna vipengele hivi au kuna subtype au aina ndogo ndogo tatu. Lakini huku kwingine kwenye aina kubwa ni Homo. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba kwenye Ardipithecus hapa, Ardipithecus bwana, inaonekana tayari walishatoka kwenye asili ya masokwe na manyani kama tulivyosema mwanzoni kwamba kulikuwa na masokwe na manyani ambao walikuwa katika asili tofauti tofauti na aina tofauti tofauti, lakini kukachomoka aina moja tu ambayo ilikuja kubadilika kutokana na mazingira. Aina nyingine zote zilizobaki zikabaki vile vile kama zilivyokuwa. Kwa hiyo hii aina iliyochomoka, hatua ya kwanza kabisa ikaanza kuwa Ardipithecus, ambayo hii Ardipithecus inaonekana ni kwamba ilikuwa na mifupa migumu, alikuwa ana uwezo wa kupanda miti, alikuwa na meno imara na yaliyochongoka, na alikuwa ana uwezo wa kutembea kwa miguu miwili. Yeah, alikuwa na uwezo wa kutembea kwa miguu miwili na alikuwa anapanda miti bila kujalisha kwamba ni mwanamke au ni mwanaume. Hiyo ni aina ya kwanza hiyo, ambayo ni Ardipithecus hiyo. Na hii aina ya Ardipithecus, kama hatua mojawapo ya ubadilikaji wa binadamu, tunasema kwamba hawa binadamu ambao walikuwa katika aina hii ya Ardipithecus, yani hatua ya kwanza kabisa kuchomoka kwenye hayo masokwe kuja kwenye Ardipithecus, ina maana hii hatua inasemekana kwamba waliishi miaka kama 580,000 kuja kwenye 440,000 hivi iliyopita. Ehe, yani hiyo miaka ndo hawa watu waliweza kuishi katika maeneo hayo ambayo yametajwa. Hiyo ni kwa mujibu wa vile vipimo vinavyoweza kuonesha kwamba huu mfupa umekaa ardhini kwa muda gani. Ehe, kwa hiyo hawa Ardipithecus waliishi kwa muda huo hapo. Manake ni kuanzia miaka 580,000 mpaka kwenye 440,000 kama tunavyojua, na sijajua kama sikumbuki vyema, ila ni kama vile kuna siku niliwahi kuzungumzia humu kwamba kuna kalenda zingine zilikuwa zina jinsi niliwahi kuzungumzia kwenye habari ya jinsi ya kuugawa muda kihistoria, dating method. Maanake nilizungumzia kwamba kulikuwa kuna kalenda fulani ambazo zilikuwa zinahesabu miaka zinarudisha nyuma. Kwa mfano kama hii 580,000 mpaka 440,000. Maana yake hapo sio kwamba muda ulirudi nyuma, muda ulizidi kwenda, lakini mahesabu ndio yalikuwa wana hesabu huku wanarudisha nyuma. Na samahani, naomba nifanye marekebisho kidogo, ni kwamba Nimekumbuka kitu hapa, ni kwamba hii Ardipithecus sio miaka 500,000, ni milioni 5.8 mpaka milioni 4.4 iliyopita. Sio laki, ni milioni 5.8 mpaka milioni 4.4 iliyopita ndio aliishi huyu Ardipithecus huyu. Hayo ni marekebisho kidogo. Na aina ya pili ni Australopithecus kama tulivyosema. Australopithecus huyu ambaye aliishi kuanzia miaka milioni 4.2 mpaka milioni 2 iliyopita. Basi aina nyingine kama tulivyosema kwamba ni Australopithecus, na kama tunavyojua kwamba huyu Australopithecus yeye aliishi miaka milioni 4.2 mpaka milioni 2.0 iliyopita, miaka hiyo. Na Australopithecus maana yake ni hilo ni jina la kisayansi lakini ambalo linamaanisha kwamba ni viumbe wa kusini, viumbe aina ya nyani, sokwe, kima, sokwe mtu na vitu kama hivyo, lakini wanaotokea kusini. Kwa hiyo wale waliosoma historia kwa Kiingereza wanaita Southern Ape. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba hii ndiyo Australopithecus. Na huyu mtu wa Australopithecus pia aliweza kugundulika mifupa yake katika maeneo mbalimbali Tanzania, ikiwemo maeneo yale niliyokuwa ninayataja ya maziwa yale ya Turkana, lakini pia kulikuwa kuna wengine waligunduliwa Afrika ya Kusini, wengine waligunduliwa Ethiopia. Kulikuwa kuna Australopithecus afarensis, kulikuwa kuna Australopithecus boisei ambaye huyo ndio Zinjanthropus ambaye aligunduliwa hapa Tanzania na akina Louis Leakey. Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili ya Australopithecus ambayo ni aina ya pili ya binadamu ambao walibadilika baada ya kutoka kwenye Ardipithecus akaja kwenye Australopithecus. Basi baada ya hapo tuangalie kitu kingine ambacho aina nyingine ya Homo. Homo kama nilivyosema kwamba kulikuwa na Ardipithecus, kulikuwa na Australopithecus na kulikuwa na Homo. Lakini kwenye Australopithecus huko kuna mambo mbalimbali na kuna Australopithecus mbalimbali kama nilivyokuwa nikiwasema kina Afarensis, lakini pia kuna kina Robustus na wengine. Ndo maana sasa nikasema kwamba hata katika aina hii ya masokwe na manyani kulikuwa na aina aina hawa viumbe, kulikuwa na aina aina mbalimbali ambao aina moja tu ndo ilichomoka kuja kuwa kwenye Ardipithecus, baadaye ikaja kuwa kwenye Australopithecus. Sasa baada ya hapo tuje kwenye Homo. Homo ni viumbe ambao wameitwa Homo kwa sababu waliaminika kwamba ndio viumbe waliokuwa wanafanya mambo ambayo yanawakilisha kabisa ubinadamu. Ilikuwa inawakilisha kwamba kuna uwezekano wa kwamba hawa walikuwa na akili sasa kuliko hao manyani na wengine. Walikuwa na akili zaidi kwa sababu kwanza walikuwa na ubongo wenye saizi kubwa, lakini walikuwa na miili midogo ukilinganisha na hayo hizo aina nyingine zilizopita. Na pia walikuwa na wanatumia hawa Homo ndio walianza kutengeneza zana za kutumia katika uzalishaji mali. Walianza kutengeneza zana kama silaha na vitu vingine. Na hawa Homo walikuwa wanajihusisha zaidi katika ulaji wa nyama na matunda na mizizi. Hawa Homo. Kwa hiyo sasa hii aina ya Homo ndio ambayo inaonekana kwamba ilikuwa inakaribiana kabisa na binadamu. Sasa kama nilivyowaambia mwanzoni, Kulikuwa kuna Homo habilis, kulikuwa kuna Homo erectus, kulikuwa kuna Homo sapiens na kulikuwa kuna Homo sapiens sapiens. Sasa hapa tutaanza kumzungumzia moja baada ya mwingine hapa. Na kwanza tuanze na Homo habilis. Homo habilis bwana ni mwanadamu wa kwanza kuanza kutengeneza zana na kuzitumia. Ina maana kama silaha au zana za uzalishaji mali, kama ni kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ni zama za mawe. Kwa hiyo ni mtu wa kwanza kutengeneza zana hizo za kuweza kujikimu. Ina maana kama ilikuwa ni mawe, alitengeneza jiwe ambalo lina uwezo wa kuchimba na kupata chakula chake, au jiwe ambalo linaweza kuwa kama silaha kwa ajili ya kujihami na wanyama wakali. Na huyu Homo habilis huyu ni kiumbe ambaye aliishi kuanzia miaka milioni 2.5 mpaka milioni 1.6 iliyopita. Na huyu Homo habilis ni kiumbe ambaye jina lake la utani wenyewe wanaita nickname, walikuwa wanamuita mtu mwenye mikono, yani handyman. Kwa sababu alitumia mikono kufanya shughuli mbalimbali na kutengeneza zana na kuzitumia kwa ajili ya kujitafutia mahitaji yake. Aina ya pili ni Homo erectus. Huyu Homo erectus ni kiumbe aliyeishi miaka milioni 1.9 iliyopita mpaka miaka 300,000. Manake hapa miaka inazidi kurudi nyuma kwa kalenda yao. Kwa hiyo huyu ni kiumbe ambaye kwanza alianza kutengeneza zana zilizoboreshwa zaidi, zana bora za kujitafutia mahitaji. Kwa mfano, alianza kutengeneza shoka la kushika kwa mkono, huyu Homo habilis. Shoka, lakini hayo mashoka ya kule yalikuwa ni yanaitwa tu ni hand axes, lakini yalikuwa kama ni ya mawe. Na huyu ndio alianza kutengeneza moto kwa ajili ya kuotea wakati wa baridi, huyu Homo erectus. Lakini huyu Homo erectus ni kiumbe ambaye aliishi kwa kujitafutia mahitaji tofauti kidogo na yule Homo habilis, kwa sababu huyu Homo erectus alikuwa na ubongo wenye saizi kubwa zaidi ya yule mwingine. Kabla sijaendelea, sehemu ambapo wamepatikana hawa Homo habilis ni pamoja na kuna sehemu inaitwa Koobi Fora ya Kenya, lakini kuna hapa Tanzania pia kuna sehemu kama hiyo Ziwa Eyasi, ndio sehemu ambapo walikuwa wakipatikana hawa viumbe wa Homo erectus, Homo habilis. Kwa hiyo Homo erectus kama tulivyosema kwamba ni viumbe ambao wametengeneza zaidi au zana zilizoboreshwa zaidi, kwa sababu wale walifanya kitu ambacho kilikuwa bora kuliko yule mwingine, kwa sababu yule mwingine hakuwa na moto, lakini huyu amekuwa na moto. Yule mwingine hakuwa na vitu kama mashoka hivi, mashoka yaliyotengenezwa kwa aina yao ya kipindi hicho, aina ya mashoka ya mawe, lakini huyu alitengeneza mashoka hayo kwa aina yake ambayo yeye aliona ni rahisi kwake kuweza kuishika na ni rahisi kuweza kuitumia. Lakini pia kitu cha muhimu ni kwamba huyu Homo erectus ndio kiumbe wa kwanza kuanza kuondoka kutoka Afrika kusambaa kwenda maeneo mengine yakiwemo Asia. Ndio maana hata fossils zake, yani mabaki yake yalipatikana pia Georgia, yalipatikana pia China na pia yalipatikana Olduvai Gorge ambayo ni Tanzania. Ehe. Basi hiyo ni aina nyingine, yani au tuseme ni subtitle, aina ndogo ya hii aina ya Homo. Na nyingine bwana, baada ya Homo erectus inafuata Homo sapiens. Sapiens moja, kwa sababu kuna Homo sapiens yenye sapiens moja na kuna Homo sapiens dash sapiens. Sasa hii ni aina ya Homo sapiens. Ehe. Na katika hii aina ya Homo sapiens tunasema kwamba Homo sapiens walikuwa wameendelea zaidi kuliko wale Homo erectus, lakini hawa Homo sapiens pia waliweza kupatikana, mabaki yao yaliweza kupatikana sehemu mbalimbali ikiwemo ziwa Turkana ya Tanzania, lakini pia kuna waliweza kupatikana pia maeneo mengine kama Afrika ya Kusini, waliweza kupatikana Misri, waliweza kupatikana wapi Zambia, umeona. Kwa hiyo mabaki yao yako sehemu mbalimbali katika bara hili, yako sehemu mbalimbali. Lakini Homo sapiens sapiens hii ndiyo aina ambayo inasemekana kwamba inafanana kabisa na sisi, ambao sasa hawa ni viumbe ambao wamesambaa karibu dunia nzima. Yaani hawa aina zao zinapatikana sehemu nyingi sana ulimwenguni, na hawa wanaonekana kwamba ndiyo baba wa viumbe wote ambao waliwahi kutokea, kwa maana ya kwamba, kwa maana ya akili na maendeleo ya kiteknolojia na uzalishaji mali. Kwa hiyo hawa viumbe walikuwa katika mfumo ambao wanaweza kujitengenezea mpaka na mahali pa kuishi na nguo, kwa maana ya jinsi ya kujistiri na mambo kama hayo. Kwa hiyo hawa ndio wanaonekana kabisa kufanana na aina ya binadamu kabisa kabisa mpaka sasa hivi. Yaani ni kana kwamba ni kama vile wale watu ambao wanaishi porini mpaka sasa hivi, na maana wana maarifa ya kuwinda, wana maarifa ya kuchinja na kula na kula. Hawali vibichi, wanachoma na wanaishi maisha ya binadamu kabisa, lakini ambayo maisha hayo yanategemea sana mazingira, yanategemea pori kwa ajili ya kuweza kujipatia mahitaji yao. Hawa ndio aina ya mwisho au subtype ya mwisho katika hii aina moja ya Homo. Hawa ndio Homo sapiens sapiens ndo wa mwisho ambao inasemekana kwamba inawezekana kwamba ndio hawakuwa wamebadilika tena, badala yake kilichozidi kuongezeka ni maarifa na ugunduzi mbalimbali mpaka tulipofikia kwetu sisi hapa jinsi tulivyo. Lakini bila kusahau ni kwamba kihistoria hawa Homo sapiens waliishi kuanzia miaka 400,000 mpaka 70,000 iliyopita, lakini hawa Homo sapiens sapiens waliishi kuanzia miaka 150,000 mpaka miaka 20,000 iliyopita kihistoria, eh? Na mpaka hapa tumejifunza kuhusu mabadiliko ya kibinadamu kwa maana ya nadharia mbili za ubadilikaji wa kibinadamu. Tukajifunza nadharia ya kwanza ambayo ni nadharia ya uumbaji, yani creation theory, ambayo hii Haijaelezewa sana kwa sababu wanayoiamini kama nilivyosema ni watu wanaoamini katika dini mbalimbali ambazo zinaamini kwamba kuna nguvu kubwa ya asili iliyoumba inayoitwa Mungu. Na kwa hiyo ina maana kwamba maelezo mengi yanapatikana katika vitabu kutegemea na dini husika. Au kwa Afrika tunasema kwamba hayo maelezo yanapatikana kwa wazee wataalamu ambao wanajua kabisa kwamba baada ya kipindi fulani kulikuwa kuna nguvu iliumba inaitwa Mungu, na wanaiabudu kupitia wenzao waliokwisha tangulia. Wanaabudu kupitia majina hayo wale watu wa Afrika wale dini za jadi. Lakini kwa dini za kimapokeo na wao wana jinsi wanavyoabudu, na wote wanaamini katika kwamba kuna nguvu kubwa ya asili ambayo iliumba. Kwa hiyo hiyo nadharia haikuwa na maelezo marefu, lakini tukaja kwenye nadharia ya ubadilikaji taratibu, yani evolution theory, na baada ya hapo tukawa tumejifunza mambo mengi, tukawa tumejifunza mambo mawili wanayoyatumia kuweza kuamini wale wanaoamini kuhusu nadharia ya ubadilikaji taratibu. Mambo mawili ambayo wanayatumia kuweza kuwasaidia katika ushahidi. Na tukawa tumejifunza pia aina za viumbe hawa binadamu jinsi walivyokuwa wakibadilika hatua kwa hatua, zikawa hatua ni tatu, ambapo ni Ardipithecus, Australopithecus na Homo. Lakini pia ndani ya Homo tukajikuta tuna subtitle au aina ndogo ndogo nne ambazo zikawa ni Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens na Homo sapiens sapiens. Basi mpaka hapa niseme kwamba sina la ziada. Kipindi cha leo kimekuwa kirefu kidogo. Kwa hiyo mpaka hapa sina la ziada. Niseme tu kwamba niwatakie wakati mwema, niwatakie utafutaji wa maarifa zaidi, na niwatakie siha njema kiafya pia, ili muweze kujifunza vizuri. Na muda utakaofuata au video utakaofuata tutajifunza mabadiliko ya kiteknolojia, kwa sababu mabadiliko ya binadamu yaliendana na mabadiliko ya kiteknolojia. Mengi hayakuzungumzwa huku katika Homo erectus, Homo habilis, Homo nani nani, lakini tutayakuta huko kwenye mambo ya teknolojia, kwamba teknolojia hii ilienda na homo ipi na teknolojia hii ilienda na aina ipi ya binadamu. Basi mpaka hapo ni waage nikisema kwaherini.